Mamlaka ya Bandari TPA imesema msongamano wa meli katika lango la kuingilia bandari ya Dar es Salaam unasababishwa na baadhi ya mawakala kushindwa kukamilisha mapema nyaraka za malipo ya kodi na kukosa sifa za kuingiza meli nchini. Kaimu meneja uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, Absalom Bohela, amesema hayo alipozungumza na mwenzetu Jamal Hashim, huku akikiri msongamano huo unaleta taswira mbaya kwa nchi, hivyo amewataka mawakala kufuata masharti.
Msongamano kimsingi unakuwepo kwa sababu ambazo aidha ni meli kama meli yenyewe kutokuwa tayari tangu imefika, kutokuwa tayari kuingia ndani. Kutokuwa tayari kwa meli kuingia ndani kunafanya ile meli kakaa pale nje. Kwa hiyo inaweza kuwa meli ya kwanza, meli ya pili, meli ya tatu. Kuna wakati tunakuwa mpaka meli 9 pale nje, ndugu mtangazaji, hazijawa tayari kuingia bandarini. Sasa tatizo kwa mpita njia, anaona meli zimekaa pale nje na record au data unazokuwa nazo lazima uhesabu ile meli tangu imefika pale nje. Lakini kipimo kingine tunakiweka kwamba kibandari sasa. Kinchi sawa meli iko pale, lakini kibandari ile meli haijawa na sifa ya kuingia ndani. Kwa hiyo sisi tunahesabu meli ina sifa ya kuingia ndani tangu pale inapokuwa imekamilisha nyaraka. Nyaraka ziko sahihi, maana imefanya malipo yanayotakiwa ya customs na ya bandari, imelipa port charges, imelipa na TRA import duties, imeshalipwa, ndipo meli inaruhusiwa kuingia.
Kama mamlaka ya bandari mnafanya nini ili kuondoa tatizo hili?
Kwa maana ya kupunguza ni kuendelea kutoa elimu kwa wadau wetu. Hawa ma shipping line waweze kutoa taarifa mapema. Clearing and forwarding agent waweze kufanya documentation, maana wafanye malipo mapema. Wajitahidi kuwa na taarifa za mapema na kufanya michakato ya malipo mapema zaidi ili meli isichukue muda mrefu pale nje.
Mamlaka ya bandari imekuwa na shughuli nyingi za kuhakikisha inaboresha miundombinu ya bandari yake na hasa bandari ya Dar es Salaam. Lakini mnafanya nini hasa katika kuhakikisha mnavutia wateja ama wadau watumiaji wa bandari ile ya Dar es Salaam?
Hakuna sifa kubwa ya kwanza ambayo mwenye meli anapofika katika nchi yako, katika bandari yako, akifika pale nje anaambia eneo la kufunga meli liko wazi. Hilo kwa mwenye meli mpaka kwa captain ni sifa kubwa sana, kwa sababu kama ambavyo ukiwa na daladala ni kwamba daladala inakuwa na faida pale inapotembea. Inapokaa kituoni chukua abiria na kuondoka na sio kusubiri. Kwa hiyo meli inapokuwa imekaa bandarini ni jambo ambalo kwa mwenye meli ni hasara. Kwa hiyo ni bidii moja hapo ni kuwafanya mbinu moja hapo ni kuwapa elimu ya kutosha, elimu iliyo sahihi wafanyakazi wanaofanya kazi bandarini, wanaoingia kutoa mizigo ndani ya meli, wale wanaoendesha vyombo kuwa na elimu iliyo sahihi, lakini kuwa na vyombo vilivyo sahihi na vya kisasa vya kushushia mizigo.
Mmekuwa na maboresho hasa katika upanuzi wa gati katika eneo la bandari ya Dar es Salaam. Upanuzi huo umefikia wapi?
Kwa sasa hivi tuko kwenye asilimia 44, iko kwenye asilimia 44. Mradi huu ulianza tangu mwezi Juni mwaka huu, unatarajiwa kuisha mwaka 2020 mwezi Juni, iwapo Mungu atajalia na maokeo mambo yote yataenda sawa sawa. Changamoto iliyopo tu ni kwamba mkandarasi yupo kazini, wakati huo huo kama bandari pia hatuwezi kufunga kazi za bandari, kwa hiyo tunanyang'anyana maeneo. Leo na kipande hiki anafanya mkandarasi, mimi naambia nihamishie upande mwingine wa kazi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunaendelea nazo, lakini mkandarasi anatuelewa na bahati nzuri sana wateja wetu wanaotumia bandari pia wanatuelewa.